Mweke vizuri bwana. Unajua Hashim Ibwe amechafukwa na Hashim Ibwe inaonekana hajapenda Yanga kuondoka pia, kwa sababu wanaenda kutoa siri ya mpangaji, ya baba mwenye nyumba sasa. Yaani wao
Mpangaji anatema nyongo.
anasema kwa hiyo wamesikia hizi habari za nyongo.
Ni wa kwetu sisi. Sijui in details, lakini nilipata nafasi na mimi ya kuuliza kwa sababu nilikuwa najua obvious kwamba wanahabari watauliza, watake kujua. Kwa hiyo siku ya kwanza ya mchezo mimi mwenyewe Yanga walinizuia kuingia uwanjani. Yaani nimeingia uwanjani lakini waligawana mageti. Nyinyi geti letu hilo huko, geti letu hili huko. Kwa hiyo kuna geti dogo hivi ambalo yani inapopaki gari ya matangazo ya Azam TV, ukikunja kona moja tu hivi, ukivuka hilo geti unaingia kwenye ofisi ambayo niko mimi, Zaka, Swai, Kado, yani idara ya habari iko pale. Lakini niliambiwa zunguka huko, nikaenda nikazunguka. Bahati mbaya sana hakuna mtu alikuwa na access na hivyo vyumba vya kubadilishia nguo, especially kwamba wao ndo walikuwa wenyeji wa mechi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna timu mgeni inaweza kuingia chumba cha mwenyeji kikaenda kutap security cameras ambazo zimewekwa pale, alafu tukatupa sijui eti mabomba sijui ya sindano kuonyesha kwamba labda kulikuwa na namna yoyote ile. After all, nafikiri ni watu tu wame misinterpret hizo bomba za sindano kwa sababu wachezaji wanatibiwa. Timu za madaktari ziko hapo ndani. You never know. Inawezekana mtu alipata maumivu ikabidi apigwe sindano za maumivu. Inawezekana kuna mtu alikuwa anacheza na maumivu. Kwa hiyo ni swala tu vile ambavyo watu wamejaribu kulitafsiri nje. Lakini kwa Azam FC hakuna mtu yote ambaye anahusika na hiyo incident. Tulikuwa limited 100% if not 1000% hata kusogelea chumba chao, ingali uwanja ni wa kwetu sisi. Walifunga wao zile CCTV wakiwa ndani kwa sababu ni chumba ambacho walikuwa wanakitumia wao. That I believe, kwa sababu siamini kuna staff wa Azam FC au kuna mtu yoyote wa Azam FC alitoka huko afu akaenda akatap zile CCTV pale. Sisi wenyewe tumeziweka tuone kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea whenever necessary. Kama haihitajiki kuona, ilikuwa ni swala tu la kuzima server kule, mnaweka na watu wenu wanaangalia, mkimaliza mechi zinawashwa. Ilikuwa ni
Umesikia hapo maneno mazito eh?
Ndio, amezungumza bwana.
Amezungumza vitu vizito hapa Hashim Ibwe. Huyu ni msemaji wa Azam. Kwenye kitengo cha habari pale kuna ofisa habari ambaye ndo meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, Zakaria Thabiti au Zakaria Zaka za kazi. Sasa Hashim Ibwe hapo anaelezea issue iliyotokea kwenye mechi ya kwao pamoja na Young Africans, Azam na Yanga. Yanga ndo walikuwa wenyeji katika ule mchezo na wakasema kwamba wao Young Africans walipewa mandate ya ule uwanja 100% kama sio 1000, na Young Africans wao walidhibiti milango yote, lakini pia hata vyumba wao Yanga ndio walikuwa nafasi kwa chumba chao wafanye chochote ambacho wanataka kufanya. Lakini pia anasema yeye hakuruhusiwa kuingia kwenda tu kwenye chumba chao cha media, akazungushwa we huko ndo anakuja kuingia kule ndani, kwa maana kwenye eneo lao la utendaji wa kazi. Kwa hiyo Yanga wao waliweza kuweka security 100% katika ule uwanja. Issue inakuja, issue ambayo nisikize kwa makini bwana, issue ambayo imetrendi na ikasema kwamba ni sababu ya Yanga kukimbia ule uwanja ni zile sindano zilizoonekana, syringe, zile sindano zilizoonekana kwenye chumba cha kubadilishia nguo, zile sindano nyingi zilizoonekana pale pamoja na matunda matunda na nini na vitu kama hivyo, ndio chanzo cha mgogoro wa haya yote yaliyozuka. Nataka kusikia hivyo, sikiliza hoja tofauti tofauti kutoka kwa afisa habari wa Yanga, afisa habari wa Azam FC. Utagundua pale ndiko ambako mtiti ulikoanzia. Sababu wanasema hapo, umemsikia Hashim Ibwe anasema kwamba sindano tunajua zinatumika kwa sababu kila timu ina daktari wake na kila timu ina watu wake wa huduma, hasa katika masuala mazima ya kitabibu. Inapotokea mchezaji labda amepata shida yoyote, aidha maumivu, anaweza akachomwa sindano kwa ajili ya kutuliza maumivu. Ni vitu ambavyo huwa vipo sawa sawa, eh? Kwa sababu kuna utaratibu wa kila club, so unanielewa vizuri. Kwa hiyo issue ya sindano, yeye anasema kwake is not big deal. Issue ni kwamba aliyehusika kuonyesha Zile sindano, yani kwa maana kwamba aliyehusika sasa kupeleka vitu wide, kwamba imekuwaje vitu vinaanza kuonekana, kuexpose sindano na nini na vitu kama hivyo, ni nani? Anakuambia Hashim Ibwe, wao kama Azam hawakuhusika kabisa kufunga CCTV kamera kwenye chumba cha Yanga, kwa sababu wao wanafahamu huwa wanaweza kuweka CCTV cameras kwa ajili ya kuweza kubaini baadhi ya matukio, hasa pale kama inahitajika. Amekwambia whenever necessary. Sijui umeelewa vizuri bwana. Anaongea vitu vizito hapo sasa hiyo Hashim Ibwe.
Ndio
Anakuambia hivyo kwamba kama ni wao wenyewe walifunga CCTV camera na wakataka kuweza kuhakikisha usalama wao na kila kitu chao, vitu vimetoka wazi, vitu vimeenda viral, wao hawahusiki kwa hicho. Lakini ishu ya sindano ndio ishu iliyozua mgogoro mkubwa. Sasa unajiuliza maswali, je, ni Yanga walitengeneza starter ya kuondokea pale Chamazi? Inawezekana labda walikuwa wanatamani kuondoka muda mrefu, akawa wanashindwa namna ya kupenya kuondoka, wakatengeneza labda kitu bomu ambalo pengine lingewafanya wao wapate urahisi wa kuondoka kutokana na hoja ambao wangeitengeneza in propagandist way.
kwamba wamepata kisingizio.
Mwisho wa siku wamefanikiwa kuondoka, lakini wao wanakiri Azam FC kwamba wao hawajaweka hizo sindano pale, na pia hawakuweka hizo CCTV camera, hawahusiki kwa chochote katika hilo.
Sasa Tabora United, Tabora United ambao hawa pia wanahusika kwa Yanga kuhama Azam Complex kwa sababu mara baada ya kupata ushindi wa magoli 3-1 tuliona mashabiki wakisema kwamba uwanja umekuwa mgumu, tuhame. Tabora United wenyewe wamepokelewa kifalme, watuma salamu Simba. Ni Tabora United wamepata mapokezi ya kifalme mkoani humo na kutuma salamu Simba. Mashabiki wa soka mkoani Tabora juzi waliipa mapokezi ya nguvu timu hiyo iliyokuwa ikirejea kutoka Dar es Salaam ambapo walipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Yanga. Na hapa kwenye gazeti hili la Habari Leo kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa Taifa Stars Mohamed Hussein Tshabalala, Adolf Mtasingwa na Ibrahim Hamad Bacca wakifanya mazoezi uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam jana kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia na Guinea.
Sasa yote hayo ya Tabora, Tabora usiwakimbize bana. Unajua usiwakimbize kimbize Tabora bana. Wewe kwenye Tabora umeshapeleka Taifa Stars. Taratibu bana. Au
Ndio
Tabora unaowasema wewe.
wanataka kupasua friji.
Au Tabora ukiacha
Akatoa una nzito na passport. Kumekucha.
unajua sikuwepo hapa mimi bwana. Mimi sikuwepo Ijumaa bwana.
Kuna machache kati ya mengi ulinidokeza kuhusiana na Tabora United.
Na mimi tulikuwa nje bwana.
Na uliniambia bwana Tabora moja ya asili ya ushindi fungu liliwekwa.
Na ukiachana fungu, mimi nataka nikupe scenario tu ya wao namna ambavyo walipokelewa kifalme. Unajua kuna wakati okay.
Scenario nikijua yale ambayo tulizungumza. Nilitaka nimwagize DJ Kili barafu.
Unataka uagize?
Niliona vitu vinaanza kuyeyuka.
Sawa, tutakuja kote huko kukupa scenario ya Yanga kufungwa na Tabora. Sawa eh? Maana hawa Tabora United ambao umetoka kuwazungumza hapo sasa hivi hawakuwahi kupokelewa kifalme katika maisha yao ya soka tangu Tabora ipande ligi kuu.
Ndio.
Yaani Tabora wale zamani ilikuwa inaitwa Kitayosi. Tabora mara baada ya kumsheneta Yanga goli 3, walipomsheneta tu, anajua hiyo kauli ya sheneta inatokea pia kwa Wanyamwezi kule Tabora eh?
Pamoja.
Walipomsheneta Young Africans goli 3, Tabora shangwe zilianzia hapa hapa mjini. Niulize, walipitia Kariakoo pale na gari basi lao lile kubwa.
Usiku
Wachezaji walilambishwa noti sana siku hiyo. Walilambishwa noti sana siku hiyo. Na ukiachana na hilo, Tabora safari yao sasa kutoka Dar es Salaam wakiwa wanarudi kwao Unyamwezini, Tabora walianza kupata shangwe. Mapokezi waliokuwa wanapata huko barabarani waliokota kweli kweli. Unajua kuna wakati unaweza ukaona unapitia kipindi kigumu cha maisha. Mfano Tabora wale mechi takribani wanasema karibia miezi mitatu hivi, hadi miezi minne hawajawahi kupokea mshahara.
tatu
Mitatu hadi minne hawajapokea mshahara kabisa Tabora. Lakini wanaishi kwa bonus na posho zile. Wanaambiwa tujenge timu, wadhamini wataingia, tutapata pesa.
bila bila.
Kwa wale wako pale kimkakati bila bila.
Miezi minne bila bila.
Sasa kilichotokea ni kwamba walivyoenda kucheza dhidi ya Young Africans wakawekewa milioni 30 mezani. Bana, mkimsheneta Yanga Afrika Hii milioni 30 ya kwenu. Wachezaji wakajitutumua na walikuwa wanacheza kwa uchovu. Wewe unaona walisafiri kutokea Tabora, wamevuka Singida, sijui Manyoni, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Alafu wakati huo wakiangalia pocket huko haisomi, wallet hazisomi. Hata maisha wanaoishi Tabora ni tofauti kabisa na Yanga Afrika. Bado hawajapata proper camp, wanaishi kwenye guest houses. Unanielewa vizuri bwana?
Ndio.
Wameenda pale kucheza dhidi ya Yanga Afrika, wakamkabia juu, wakamcheneta goli 3. Sasa issue ni bonus ndio iliyosababisha Tabora wakaze namna ile ili waweze kujikimu kimaisha. Sasa siku wanarudi wanaenda zao Tabora, walivyofika Dodoma pale ndio hapo watu wamezua jana mijadala. Kwa nini watu wanamsema GSM sijui kadhamini timu ngapi na nini? Makampuni haya ambayo nayo pia yana uwezo wa labda watu wa Simba, watu wa Yanga kwenda kutumia bidhaa zao, na wao kwa nini wamewasupport Tabora? Walipofika Dodoma, walifika kwenye sheli ya moja ya mafuta pale Tabora na ni Dodoma pale, wakapokelewa. Ukipita pale maeneo ya Nzuguni, wewe ushawahi kufika Nzuguni Dodoma? Tulienda wewe Nzuguni pale, ulipita Nzuguni?
Ndio.
Nzuguni hujapita Dodoma?
Tumepita
Nzuguni. Pale Nzuguni pale Dodoma ndo walikopokelewa. Jamaa moja na sheli yao kubwa kabisa ya mafuta pale, wakawajazia full tank basi lao lile, wakawapiga full tank, kashindilia pale full tank,
lita zaidi ya 100.
wakawapiga mafuta ya kutosha. Mara baada ya kuwapiga mafuta ya kutosha, wakaja wakawapeleka wachezaji pamoja na benchi la ufundi wakapate lunch nzito vibaya mno. Hiyo lunch unaweza ukasema labda Tabora wachezaji wao hawajaonja muda mrefu hiyo lunch. Wakapewa lunch moja ya kibabe kweli kweli. Naona bwana. Kwa rafiki yangu bwana Bawaziri akanitumia ile video, kama uliangalia kwenye page yangu ya Instagram uliona. Ndio mimi pekee nilipost hiyo video. Wanapokelewa kwa shangwe, wakawekewa mafuta ya kutosha, wakapigwa lunch, wakapewa na pocket money, wakaambiwa okay, safari njema. Sasa mimi nasema hivi, ili hizi timu zetu zifanikiwe, zienjoy, zipate umate umate, ziwafunge vigogo tu. Yaani ukimpiga kigogo moja, umekula maisha na umetoboa. Yaani umekula maisha na umewawin. Kwa hiyo bwana, wala watu wasio na shaka, Tabora ili muweze kufurahia maisha, piga Simba, piga Yanga Afrika, maisha yako yasogee, ukae sawa sawa. Mwisho bwana, mwisho wa kuongea maneno mazito ya Tabora hayo bwana. Na hao ndio waliosababisha, unajua mpaka sasa hivi watu wamehama.
Ndio, chakula cha moto kweli kweli.
Watu walikuwa wanasubiria subiria.
Full tank hapo ni lita 250, basi limejazwa. Si basi mabasi makubwa haya ya kusafiria.
Yes, hao jamaa
Maana ukijaza full tank, tank yake ile capacity ni lita 250.
lita 250 hao wamejaza.
Watasafiria kwenye mechi kama mbili tatu hivi. Nategemea sasa unakwenda wapi, kama ni mechi za karibu karibu na Tabora.
Ni basi inatakiwa ikae na mafuta bwana.
Ndio.
Dharura ya huwa inatokea.
Hiyo yote ni baada ya kupata ushindi pale Tabora.
Baada ya kupata ushindi dhidi ya Yanga Afrika.
Sawa, bwana, tunamaliza highlight package na moja kwa moja hivi sasa tunakwenda kwenye friji bovu.
Hatujamaliza.
Bado kuna taarifa
Yanga wako pale, Yanga wameenda, wako KMC pale asubuhi, wamefika pale.
asubuhi na amezungumza meneja ya habari na mawasiliano, na moja kati ya vitu ambavyo amezungumza amesema kwamba Gamondi bado ni mwananchi,
Ali Shabani Kamwe. Gamondi bado ni mwananchi, ndicho ambacho amekiongea. Nakwambia kuna mgawanyiko mkubwa mle.
Gamondi bado ni mwananchi na ataendelea kuwa mwananchi.
Gamondi bado ni mwananchi na ataendelea kuwa mwananchi.
Mwananchi.
Anaongea hapo nani? Ali Shaban Kamwe.
Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga.
Mbona sasa utupi tumsikie kidogo? Au na wewe utaki kutupa Ali Kamwe tumsikie?
Gamondi. Na nyinyi mmezidi sana umbea. Hatujatangaza, mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo. Na Master Gamondi ataongoza session. Saa 6 leo kuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session. Mmejiandikilisha sana kwa wiki hii. Sio, unaona kwa sisi Yanga tumetoka Azam tumekuja hapa KMC. Yanga tumefurahi. Walionuna tumeuza ukwaju na makolo. Kuna nini hapa? Yaani Yanga amehama uwanja, Yanga si kama uwanja mwenyewe kama uwanja. Wewe unashupalia nini? Ndio ujiulize kuna nini katikati kimejificha.
Sawa sawa.
Yaani kwa nini wewe uumie wao kwa uwanja? Wewe kampuni.
Kwa nini waumie Yanga kuhama uwanja?
Walioumia?
Anauliza hapa katikati kuna nini?
Hapo katikati kuna nini? Kwa nini watu waumie?
Anasema kwamba wao Yanga wamehama uwanja, lakini walioumia ni Simba na Azam.
Hapa katikati kuna nini? Kwa nini wao waumie Yanga kuhama uwanja?
Simba kinachowauma wao walijitengea na wenyewe kijiji chao, kwa maana sisi tunataka tutumie uwanja wa KMC, tusibuguziwe na mtu yoyote. Yaani wao hawataki kucheza karibu na Yanga Afrika. Yaani kila mmoja acheze kivyake vyake.
Kwa David Pascal kuna ujumbe wako hapa. Grace anasema unaongea vizuri sana, alafu sauti yako inafanana na Baba Maboya.
Sema amina.
Huyu mwingine anasema kaka Devi, Yanga waache visingizio, wala walikuwa wanatafuta sababu za kutoka pale Azam. Yanga wanapenda sana mambo ya yaliyotajwa.
Sasa hapo kwenye mambo ya nani, unajua kuna wakati kwenye nyundo za friji bovu, kuna wakati tuseme tu ukweli. Mimi juzi niliandika nikasema, ukipita kwenye peji utaona niliandika mara baada ya Yanga kumfuata Simba KMC, halafu nikaanza kuona maneno wanatupiana maneno. Ukienda kule kwa Simba, semaji la Simba, bana unaniwekea nini bwana? Acha fujo bwana, naomba utulie. Ukiwa hapo unabidi utulie. Unasikia vizuri bwana, nikiwa naongea vitu vizito natulia.
Ongea vitu vizito.
Sawa?
Sawa, mwenye sauti ya Baba Maboya.
Mimi ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Hii kuhama kwenda KMC kwangu mimi naona ni sawa. Kwanza mimi nimefurahi, unajua eh?
Kwa nini
Mimi nimefurahi sana. Mimi nikwambie tu hapa nimefurahi. Yaani from my bottom of my heart. Yaani from bottom of my heart. Unajua kuna bottom. Bottom.
umefurahi Yanga kuja mjini
Kutoka kwenye kilindi nimefurahi kuja mjini kwa sababu Chamazi ni mbali jamani. Yaani sasa hiyo nimetoka zangu tayari hapo Kawe kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye huduma mtumishi wa Mungu, alafu nikimbie kwenda Chamazi. Brother, Chamazi ni mbali sana yani. Yaani Chamazi kwanza na ile foleni ya Mbagala ufika pale, uwe na gari usiwe na gari, wewe ni sawa na mtembea miguu kwa miguu tu yani. Kwa kuja wao KMC kwangu mimi ni furaha kwa sababu nawasogelea tu hapa karibu, nikitaka matukio ya Yanga niko pale, nikitaka matukio ya Simba niko pale. Issue iko kwa wao wenyewe, wao ndio hawapendi. Mfano Simba hawataki kusikia habari. Na habari nilizopenyezewa ni kwamba wao wenyewe Simba wana plan waondoke, waachie Yanga huo uwanja. Yaani hawa jamaa wawili sijui wanawaza, sijui kwa nini wanaishi kwenye imani imani hawa.
au Simba apindukie Chamazi?
No, na nasikia habari zinaenea kwamba Simba na amechukizwa sana na hiyo Yanga kumfuata kule. Anaamini yeye tayari alisha win kwamba ule uwanja tayari alishaweza kuukamata na uwanja unafanya vizuri, lakini akiona Yanga amefika pale, yeye anaona kabisa kwamba wanakuja kutibua, kwa sababu hao watu wote ni wakongwe katika tasnia. Wakongwe katika tasnia wanajuana. Kwa hiyo kila mmoja anawaza, kila mmoja sasa hivi anamwazia mwenzake. Lakini kuna uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale, kwa nini wasiende mmoja, kwa nini asiende pale Mbweni pale?
Kweli. Sasa pale mvua ikinyesha changamoto.
Wanaweshaweka nini bandia, nyasi bandia.
Umeshaweka.
Na wamesha, yani uwanja wao ni mzuri sana kama ambavyo Masaburi alisema. Sasa issue moja tu ni kwamba Simba na Yanga ili waepuke huu mgogoro wa kufuatafuatana, yani kwamba huyu mmoja akihama akienda pale mwingine anakuja, wajenge tu viwanja vyao. Na kuna mtu akaniambia Simba na Yanga hawezi wakajenga viwanja vyao
Kwa nini?
kwa sababu hizi ni timu, hizi timu zinapaswa kuingizia mapato nchi. Uwanja wa Benjamin Mkapa upo kwa ajili ya Simba na Yanga kwa ajili ya mechi kubwa. Kwa hiyo zikitokea zimejenga uwanja, serikali pia mapato itakuwa kwa upande wa michezo, hasa kwa upande wa Simba na Yanga hawatalamba kitu. Kwa hiyo ni ngumu sana wao kuja kujenga uwanja. Kwa hiyo tunasubiria siku wakae wakubaliane kujenga uwanja kwa maslahi mapana ya michezo nchini. Viwanja vikiwa vingi, mimi naona ndio faida. Wapewe tu upenyo, wapewe tu mwanya, wajenge viwanja. Kama issue ni hiyo, wakae. Na mimi naamini kabisa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro ni miongoni mwa wanamichezo wapenda kandanda kweli kweli. Wakae naye chini, wakubaliane, kila mmoja apewe room, wajenge uwanja wake kama issue iko hapo. Sasa mimi sioni kama Yanga na Simba wanashindwa kujenga viwanja vyao. Yaani kitu ambacho mimi siwezi nikaviona. Yaani siwezi nikalala nikatumia nishati yangu nikaamini kwamba Simba na Yanga eti washindwe kujenga viwanja vyao. Wanaweza, ila kuna pahala wamewekwa kwenye kachungu fulani, wamehifadhiwa kwenye kachungu fulani, wasiende beyond.
Sawa.
Wasiende beyond.
Bwana, tutoke hapo twende kwenye friji bovu.
Friji Bovu. Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha.
Friji bovu.
Ehe.
Tunasogea kwenye friji bovu tukiwa tunaendelea kudhaminiwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer BBM kwa madhabahu Inuka Uangaze, na niendelee kuwakumbusha wakazi wa Mbeya kwamba siku ya tarehe 14, 15 na 16 mtumishi wa Mungu atakuwa nyanda za juu kusini katika jiji la Mbeya, uwanja wa Airport ya zamani, si ndio?
Ndio kabisa.
Ni kongamano la siku tatu, kongamano la washa taa kila mkoa. Kesi yako imekwisha. Kesi za wakazi wa Mbeya pamoja na mikoa yote nyanda za juu kusini zinakwenda kuisha siku ya tarehe 14, 15 na 16. Usipange kukosa. Kwa wewe ambaye uko Iringa, uko Mbeya, uko mikoa yote ya jirani karibu na Mbeya, basi hakikisha unafika katika viwanja vya Airport ya zamani katika kongamano hilo la baraka kabisa la siku tatu. Lakini Jumapili katika madhabahu ya Inuka Uangaze, mtumishi wa Mungu anakukaribisha katika ibada maalum, ibada ya maombi na maombezi ya miujiza na kufunguliwa. Ibada zitakuwa ni mbili. Ya kwanza ni kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 6 mchana, na ya pili itakuwa ni kuanzia saa 8 mchana na kuendelea. Lakini leo Jumatatu, wakazi wote wa Dar es Salaam na wale waliotoka mikoani na nje ya nchi ambao wanataka kuonana na mtumishi wa Mungu David Pascal, leo ndio siku yao.
Leo ndio siku yao. Watawekewa mikono kwa maana kwenye ule mstari wa maombi. Watu kutoka leo ni watu kutoka mikoa mbalimbali leo.
Na kwa wale ambao wanataka kujiandikisha, utaratibu ni
Ya, utaratibu ni ile unawahi mapema tu pale pale Kawe. Utafika pale mapokezi, watakupatia coupon ambayo hiyo itakupa wewe room sasa ya kuja kuonana na kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Kwa hiyo siku moja kabla ya huduma unawahi pale. Lakini Jumapili kuna kitu inabidi uongezee hapo kwamba itakuwa ni kongamano kubwa kabisa kwenda kufuta kesi zote.
kabisa siku ya Jumapili,
Yes, Jumapili kwenda kufuta kesi zote. Hii mara baada ya mtumishi wa Mungu kumaliza kongamano pale katika viwanja vya airport ya zamani pale Mbeya, kwa maana nyanda za juu kusini, basi Jumapili akirejea hapa katika ardhi ya Samia Suluhu Hassan katika uwanja ule wa Tanganyika Packers Kawe Arise and Shine, basi ni kongamano la kwenda kufuta kesi zote. Na mtumishi wa Mungu anakuambia kabisa kwamba ukifika tu pale Kawe utapewa karatasi nyeupe na usiandike chochote. Yeye atakuja kukupa maelekezo uandike kitu gani na uandike vitu vingapi. Kwa hiyo wewe wala usiwe na haraka kuandika chochote, itakuwa ni baraka sana. Sasa kwenye friji bovu bana, kwenye friji bovu hapo tumemsikia Ali Kamwe akikwambia kwamba Miguel Gamondi wanaye na wanatamba naye
ndio, na bado ni mwananchi
na bado ni mwananchi. Hiyo ni kauli ya ofisa habari wa Young Africa. Sisi za Kikachero tulianza kuzinyaka muda. Za Kikachero tunazo muda mrefu. Inawezekana Young Africans wamefikiria mara mbili kwamba okay, ni suluhisho kuachana na coach Miguel Angel Gamondi ama tunaweza tukaingia matatizoni. Kuna mgawanyiko wa pande mbili. Kuna baadhi ya viongozi wanasema tumwache aondoke, kuna baadhi ya viongozi wanasema tumvumilie. Wale wanaosema tuache aondoke ni wale ambao wamechoshwa na namna ambavyo attitude za Miguel Gamondi, kocha huyo wa Young Africans, ana attitude kwa maana kwamba na taarifa zilizoenea sasa hivi ni kwamba coach Miguel Gamondi haambiliki, haambiwi chochote.
amekata utepe.
Yaani yeye ameng'ata kama mwamuzi, ameng'ata kipenga kweli kweli, yani ameng'ata filimbi, hashauriki, na kuna maelewano hafifu baina ya la ufundi. Mtu pekee ambaye yeye kwenye benchi lake pale wanaelewana vizuri ni kocha msaidizi wake Musa Nao, huyu kutokea pale Senegali. Hao ndio wanazungumza lugha moja. Rest of them inasemekana kwamba huwa hawana mazungumzo mazuri, lakini pia ameshindwa kucontrol pia dressing room upande wa wachezaji,
Kwa nini?
kwa maana kwamba sasa amekuwa na baadhi ya wachezaji ambao yeye ndo anawapa zaidi kipaumbele kuliko wachezaji wengine. Wachezaji wenyewe pia hawa feel comfortable, hawana ile comfortability ya kucheza uwanjani. Na ndio maana unaona Yanga wanacheza wanashinda mechi goli 1-1. Kwa mbinde ilikuwa inatafutwa tu mchawi Yanga apoteze mechi. Akipoteza mechi ndio madudu wote yaanze kufichuka. Na ndicho ambacho kimetokea. Sababu Yanga alikuwa anashinda goli moja tena kwa mbinde, mara msaada wa mwamuzi Yanga ameshinda. Unaona kabisa papatu papatu Yanga kashinda. Lakini mwisho wa siku Yanga hawachezi mpira wao. Sasa inasemekana baadhi ya wachezaji pia na wao walikuwa wanacheza mpira, yani kuna bomu wanamsukia coach Gamondi kwa baadhi ya nyota. Unaelewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kocha amekuwa mkali, haambiliki, haambiwi chochote. Ile friendship yake na wachezaji ambayo tunaiona kwenye uso haipo hivyo.
Lakini mwisho wa siku wao walikuwa wanaangalia lini ambapo huyu kocha atapoteza ili wamweke kikangoni.
Na kwa nini haya yaibuke sasa?
Yanaibuka kwa sababu Yanga amefungwa na Tabora goli 3, Yanga amefungwa na Azam. Na ilikuwa inatafutwa kodi, sijui kama unanielewa. Kodi tu kwamba tutamuondoaje kwa sababu timu inapata matokeo. Yaani hata kama kuna mgogoro kwenye familia yako, sijui unanielewa vizuri. Sijui unanisikia vizuri.
Ndio
Hata kama kuna mgogoro kwenye familia yako Bwana Lusajo.
wanasubiria changamoto itokee tumfungue.
Yaani mama baba hapo ndani hawaelewani, lakini watoto hawajawahi kuacha kwenda shule. Tena wanakuja kuchukuliwa na gari la njano lile, wanaletwa, wanarudishwa, wanakula vizuri, wanalipa ada vizuri. Hiyo migongano hautaiona. Watu wanakula nyama kila Jumatatu hadi Jumapili. Hawajawahi kula dagaa, hawajawahi kula sijui mchicha, sijui hawajawahi kula kisamvu. Hauwezi kusikia hizo changamoto ndani. Ila watoto sasa wakianza kukosa sasa kula nyama, sijui kula biriani, kula baga na vitu kama hivyo, ndio unaweza kuanza kuzisikia huko nje. Kwetu bwana sisi kuna kula mchicha siku hizi. Kwetu bwana sisi tunakula kisamvu. Hapo ndipo ambako vitu vinaanza kuvuja. Sasa ndivyo ambavyo hata Yanga ilikuwepo. Sasa kama timu inashinda, wewe unawezaje kumuondoa Gamondi? Utawaambia kitu gani watu?
Mechi 8 mfululizo pasina kuruhusu goli, alama 3.
Yes. Ana clean sheet. Una hoja gani ya kwenda kuitengeneza mbele za watu kwa bwana Gamondi ametengeneza mpasuko kwenye timu? Gamondi baadhi ya wachezaji hawapi nafasi.
Lakini hii pressure David Pasco si kama kujivuruga wenyewe.
Gamondi ndio maana kuja taratibu taratibu, ndio maana kwambia Gamondi kuna baadhi ya viongozi kabisa kabisa wanasema aende.
Katika michezo 10 kocha ameshinda mechi 8. Amefungwa mechi 2. Hajatoa sare hata mchezo mmoja. FC Barcelona jana wamepoteza dhidi ya Real Sociedad.
Achana na Barcelona bana wewe.
Ndio
Wewe achana na Barcelona.
kocha amefungwa mechi 2.
Barcelona sasa tofautisha Barcelona na Simba na Yanga. Uvumilivu wa huku kwetu ni tofauti kabisa ndugu yangu. Kuna uvumilivu wa nyama na damu na nyama.
Bado yuko kwenye mbio za kuwania ubingwa.
Yaani issue ni moja. Gamondi anahukumiwa na vitu vichache sana.
Kwa nini
Sikilize vizuri.
kipindi hiki kocha asikumbatiwe, asipepewe?
Usidandie juu kauli zangu. Nisikilize vizuri bana. Nisikilize vizuri. Gamondi anahukumiwa na vitu ambavyo nimevitaja hapo awali. Ulikuwa unanisikiliza vizuri lakini
Nilikuwa na uhusiano
baina yake
na wachezaji pamoja na viongozi la ufundi kwa ujumla.
na benchi na benchi la ufundi kwa ujumla. Unapotaka kufanya kazi yako ufanikiwe, unapaswa kufanya kazi yako as a team.
Kwani Gamondi hajafanikiwa?
Yaani sasa hivi angalia Gamondi ya msimu uliopita na Gamondi huyo sasa, utagundua kitu kimoja. Wanakuambia kadiri ambavyo utamlea mtoto wako hivyo ndivyo kuna siku atakuja kuvua tungu. Yaani kuna siku atakuja kushangaza. Amepewa mandate yule pale, matokeo wanayapata, lakini wanapata matokeo aina gani? Timu haichezi kwa kuridhisha. Yanga Afrika, miongoni mwa vitu ambavyo vimemweka kikangoni ni kwamba timu inashinda lakini haichezi kama ambavyo tunataka kuiona Yanga Afrika. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wao hawachezi. Wana wachezaji wanaotumia sio natural position zao, sio nafasi zao sahihi. Mtu kama Nkane anacheza nafasi yake huku kina Kibwana na yuko kwenye benchi, wao hachezi. Kuna viongozi wanahoji ndani, why Kibwana Shomari hachezi na yupo ndani?
Huenda hajafika kwenye pointi mwalimu anayohitaji.
Alikuwa anacheza yeye na Juma Shabani alikuwa anabadilishana namba before, kabla ya Okwasi hajafika pale.
Kila mwalimu na mifumo yake.
Kwa hiyo kocha anaonekana kutoshaurika na ubishi wake, kupoteza ushawishi kwenye timu na wachezaji ndani ya dressing room, kutoelewana na wasaidizi wake, vinatajwa kuwa ndio sababu ambayo Yanga wamemuita kwenye kikaango, wameweka kikaangoni na wanamjadili. Yaani wanajadili mustakabali abaki aondoke. Kwa sababu wanawaza kwamba kuna baadhi wanasema akiondoka Yanga inaweza ikapitia anguko. Kuna baadhi ya watu wanasema akiondoka Yanga ndio itaweza ikasimama tena. Kwa maana kwamba discipline itarejea upya. Yanga mpya itasukwa ikiwa ya kishindo zaidi. Yanga sasa watu wameanza kuizoea. Gamondi anapoipeleka anaweza kaipeleka ikaenda mrama. Unaelewa? Sasa yeye inavyosemekana anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegali, Musa Ndao, kama ambavyo nilikuambia hapo awali. Sasa unaelewa vizuri. Sasa hawa wote wawili
Na David Pasco, huoni kama Yanga wakimtimua kocha hivi sasa kama watakuwa wamejivuruga wenyewe?
hapo nitakuja kujibu, lakini mpaka sasa hivi Gamondi, Musa Ndao pamoja na CEO Andrew Mtine, hao wote pia wamewekwa kikaangoni, hao watatu hao. Kwa mfano ukisikia Gamondi ameondoka na Msenegali lazima aondoke, msaidizi yule, pamoja na CEO naye yuko kikaangoni.
Moto wa gesi umewashwa
Hata CEO pia yuko kikangoni.
na yeye pia,
Amehojiwa pia nafasi yapo kwenye klabu yao pia, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi amekifanya. Mambo mengi yanatajwa kufanyika ndani, yeye kama CEO ameshindwa kuhold tempo na pressure ya team. Sijui unanielewa vizuri. CEO yeye akiwa kwenye timu yeye ndio mshika ramani yani ya vita pale. Kwa kama vitu vitatokea timu itakuwa inasuasua, CEO lazima atahojiwa. Kwa mwisho wa siku Yanga wako kwenye mchakato wa kufikiria kocha gani mbadala, lakini hawakurupuki. Chukua neno langu, hawakurupuki kwa sababu wanawaza tukimwacha Miguel Gamondi mbadala wake chap chap tunampata nani?
lakini hawakurupuki
Inatajwa kuna mwamba kutoka Algeria anatajwa, lakini je, anaweza akaja akairejesha Yanga tishio ama Yanga inaweza ikaanza kusuasua katikati ya ligi?
katikati ya ligi?
Ingawa Yanga wamewahi kufanikiwa, lakini haikuwa katikati ya ligi. Aliondoka Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na makocha wake wote, aliondoka kocha msaidizi pia, wewe unakumbuka Said Kikazi, akaondoka kocha makipa Milton Leonov, akaondoka kocha yule wa viungo unamkumbuka Helmi Guldich na wengine wote, na mtaalamu yule wa video analyst yule aliondoka pia, na wachezaji kibao waliondoka, lakini Yanga wakaja wakatake over wakafanya vizuri, lakini ilikuwa ni mwisho.
Cedric Kaze ilikuwa ni mwisho wa msimu,
Gamondi alikuja kuichukua timu akianza nayo pre-season, si ndio? Okay, fine. Sasa anaondoka huyu, tunataka tuone experience mpya. Endapo Gamondi ataondoka, tunaweza tukaiona Young Africans ikasimama upya ama ikaanza kwa kusuasua. Hayo ndio maswali ya kujiuliza. Kuna baadhi vipenzi vya Gamondi watapata nafasi ya kucheza ama ndio hivyo tena tunaanza kuona na wao wanaanza kusuasua. Kwa hiyo story ni kubwa, na kocha anayetajwa sasa hivi ni kutokea pale Algeria, ambaye Yanga wanasema kwa sasa baadhi ya viongozi wanaafiki kwamba Gamondi aendelee kusalia, baadhi ya viongozi wao wanasema aende. Sijui unanielewa eh?
Na Haji Manara alizungumza, alisema kwamba kocha Gamondi hampendi.
Asa Haji Manara yeye ni nani pale bwana? Eh?
Niliona kwenye ukurasa wako David Pasco ukiposti vipande,
Eh? Eh. Nimeposti vipande lakini Haji yuko nje ya Yanga sasa hivi.
posti vipande bwana David Pasco hapa,
Haji yuko nje ya Yanga nakwambia. Lakini kocha ambaye alikuwa anatajwa mpaka sasa hivi ambaye wako kwenye mazungumzo ya chini chini, endapo watamfaya Gamondi, mwamba anaitwa Kheireddine Madu. Huyu ni raia wa Algeria ambaye ni kocha wa CS Constantine na anaongoza ligi akishika nafasi ya kwanza katika mechi 8. Mwamba ana pointi zake 15. Na faida alizonazo au mafanikio yake, Kheireddine Madu yeye amewahi kuchukua CAF Super Cup 2015, Algeria League akichukua 2014 na 2016 17. Lakini pia akichukua Algeria Super Cup 2015 na 2017. Hayo ni mafanikio yake Kheireddine Madu. Sasa Kheireddine Madu anafundisha CS Constantine ambaye wako na Simba katika Group A ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Mwarabu huyu.
ndio.
Anafanya vizuri kule, sawa. Je, kama mambo yatatokea kwa upande wa Yanga Afrika kweli wakaamua kuachana Angel Miguel Gamondi, huyu mwamba Kheireddine Madu anaweza kuipeleka Yanga to the next level? Eh? Anaweza kuichukua Yanga katikati ikiwa na pressure namna hii sasa hivi, au inatokea tu anaweza akafanikiwa? Inaweza ikatokea, wanaweza wakasema kwamba kuna positive na
Lakini ukiangalia Yanga wanaelekea sasa kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa ya Haji Manara.
negative, ndicho ambacho 70%, yaani mpaka sasa hivi ndio maana kuna 70% na 30. 70 Gamondi abaki,
Kwa upande wangu mimi naona kama wakimtimua kocha hivi sasa watakuwa wanajivuruga wenyewe, watajivuruga wenyewe kwenye mbio za ubingwa, watajivuruga wenyewe kwenye kufikia malengo yao ambayo wamejiwekea katika hatua ya klabu bingwa.
watavurugana. Watavurugana.
Lakini pia haya ambayo Haji Manara ameyazungumza David Pasco, Yanga wanaelekea sasa kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi, yana afya, yana tija.
Mimi kwa Haji kuna watu wanaweza wakawa tofauti na mimi, lakini mimi naweza nikawa tofauti zaidi na wao.
Kwa nini
Haji Manara to me hajaenda kuongea yeye kama yeye. Haji ametumwa yani hivi hivi kwenye huu mpira wa nchi hii kama uko vizuri, sio nahisi kwa namna ambavyo mimi nafahamu mpira wa nchi hii na kwa namna ambavyo mimi namfahamu Haji Sunday Manara Bugatti, Haji Amepewa kodi, nenda kazungumze yote kuzima so, kwa sababu Yanga unafahamu walikuwa kwenye pressure kufungwa.
unahisi ama
Kumbuka mashabiki walianza kuacha kwenda uwanjani mechi dhidi ya Azam, mashabiki walivyofungwa tu Yanga. Angalia mechi iliyofuata dhidi ya Tabora United, mashabiki magepo yalikuwaje pale?
Mapengo yalikuwa mengi.
Mapengo yalikuwa mengi afu dhidi ya Tabora, sio? Kwa hiyo kuna hofu ya mashabiki ilitanda kwamba tunapoteza, hatuchezi mpira mzuri kwa sasa, tunafungwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima itokee, atokee mbuzi wa kafara, lazima atokee mtu mmoja ambaye ana uwezo na ana kifua cha kuongea chochote na akiwa na authority kabisa kwamba akisema jambo watu wanaweza kalibeba na wakahamisha mjadala. Haji alienda kuhamisha mjadala wa kufikiria Young Africans na kocha Gamondi kuachana, Young Africans kufungwa na Tabora United.